Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mwijaku ametoa makosa 7 kwenye wimbo wa Diamond Platnumz. Ngoma mpya na Tulizana ndo habari ya mjini. Tunaona video mpya kutoka kwa Diamond ambapo tunaona video kali na Tulizana, tunaona imesheheni vitu mbalimbali. Cha kwanza imeenda katika mahadhi fulani hivi ya marashi ya karafuu. Hapa nazungumzia Zanzibar, nadhani video hii ilikuwa imeshutiwa Zanzibar. Lakini pia ninaona jamaa anatoka kwenye farasi then anamfuata mwanamke mrembo kweli kweli. Sasa basi Mwijaku ametoa makosa 7 kuhusiana na ngoma hiyo mpya ya Diamond Platnumz. Lakini kingine ni kwamba makosa haya amelenga kuhusiana na video ya video, sio nyimbo, video alivyoitazama. Akaandika makosa 7 ndani ya video moja kutoka kwa kijana wenu hapa na waita BASATA. Yani BASATA ni Baraza la Sanaa Tanzania, ambapo msanii akikosea huwa wanamrekebisha ama kumpa onyo kwa kazi pengine labda ni mbovu ama vipi, au labda kazi hiyo mbovu, lakini achana na ubovu wa kazi, yani kazi inayo haribu miiko ya Watanzania ndo Baraza la Sanaa linadili nao. Sasa tunaona anasema kwamba anaita BASATA. Angalieni sekunde ya 10 na sekunde ya 57, kijana alivyomkumbatia dada yetu alionyesha hisia. Unaona, alionyesha hisia za kimapenzi, ila ukiitazama video kwa makini utaona kijana wenu anajua nini anataka. Makosa akaweka namba 1, hisia ndani ya video ilipingana na idara ya 9 ya katiba ya kufanya video Tanzania. Kingine namba 2, kurudia nguo. Kama umemfuatilia kijana wenu alipopigiwa simu na Bizu alivyotoa gari kwa mama yake alivaa the same dress code alipopigiwa simu. Aya, namba 3 akasema Melody amekopi na kupesti kwa King na kuacha kifua wazi. Yani maana yake ni kwamba amekopi idea kutoka kwa Alikiba. Na kuacha kifua wazi. Alafu namba 4 akasema color grading kutoka kwa editor amemfanya kijana wenu kuonekana handsome wakati sio. Yule editor aliye edit video ni kwamba amefanya rangi imeonekana damu imeonekana ni handsome sana, na ndio maana kumbe sio, amedanganya umma. Namba 5 anasema vile Vixen hakuwa huru, alifanyia ukatili wa kiakili, apitaka kucheza kwenye sekunde 59. Kwa maana yake sekunde 59 alitaka kucheza, lakini kwa namna moja ama nyingine imekuwa hivyo. Sasa namba 6, namba 7 watajeza wengine. Sasa hayo ni maneno ya Mwijaku. Of course pengine mtani au vipi. Diamond akacheka akasema ha da, hatari sana, achana naye amedata. Cutting akasema ila Mwijaku, kwa hiyo umemshtaki BASATA. Ile Jakuboli na support kijanja sana. We support tu, acha maneno yako ya kinafiki. Mwingine akasema kwamba ila kichwa mviringo eti ukatili wa kiakili alipotaka kucheza. Mwingine sema we kila siku unamkosoa au unataka kulipe uwe chawa wake uanze kumsifia. Leo nimegundua unamsupportigi Diamond kwa njia ya kumponda ili sisi tufikirie kuwa haupo naye sawa. We sisi sio machizi bwana, tunakuelewa sana. Kwa hiyo mbinu anazofanya Mwijaku inaonekana kabisa kwamba anamponda ila kwa lengo la kumsupport. Yaani kitu ibidi kiende mbaya, ibidi upondwe, hata kuzungumzia vibaya. Na ndio anachofanya Mwijaku kwamba anazungumza mabaya ya Diamond ili ionekane kwamba Diamond anakosea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili kuweza kuwatoa watu kwenye reli, lakini kumbe anapokea pesa. Mmoja anasema promotion unayoifanya ni ngumu mtu kushtuka. Yaani anafanya promotion ambayo kiukweli ni hatari sana. Mwenzako mheshimiwa, siku hizi sijui wewe mchambuzi wa mambo yasiyokuhusu, akimaanisha Baba Levo. Mmoja anasema mwingine akasema kwamba Mwijaku kwenye mfumo una promote kijanja. Kwenye promotion jamani, kuna namna tofauti. Kuna promotion nyingine kupitia ugomvi, bifu, nakuta mtu ana bifu la huyu na huyu. Sasa kwa upande wa Mwijaku inavyosemekana, na nikisoma maoni hapa, Ni kwamba anapromote kazi za Simba kwa kumponda, yani anamponda vile vile, yani anamponda ile ile kuhakikisha kabisa kwamba anamkanyagia, kuonekana kabisa kwamba anakosea, kazi anayofanya ni mbovu na vitu kama hivyo. Lakini ukija kutazama vizuri ni kwamba hakuna chochote, ni kwamba wako sehemu, wako pamoja, lakini ndio hivyo. Mmoja sema njia ambayo mzee fanya kazi, na maana Baba Levo sasa hivi anakucheka na kuona hauna akili. Baba Levo alikuwa ni chawa kama Mwijaku. Ehe, mwingine akasema kwamba sogea ukumbatie wewe. Aha, mwingine akasema kwa hiyo hii ndio njia ulichagua kumsupport Diamond. Yes, manake inaonekana kabisa kwamba huyu Mwijaku anachagua namna ya kumzungumzia Simba kwa lengo la kumponda, lakini kumbe ndo anamsupport. Kwa hiyo amechagua njia ya kumsifia Diamond kwa njia ya kumponda. Kizazi chetu cha utandawazi kimekuwa kinangoja wenzia akosee ndio akukikosoe au mtu kutafuta sababu. Hakuna aliyekamilika chini ya jua, ndio maana ndoa nyingi zinavunjika. Au sio? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho, yani kuna wakati mwingine utandawazi unafanya watu wanakuwa tegemezi sana. Mwingine akasema tunashukuru kwa support Mwijaku, you are good in what you are doing nigga, that's top notch promotion strategy. Lakini kwamba inaonekana pengine Mwijaku ametumia strategy ambayo ni nzuri sana, yani ni kali sana. Mwingine sema da, kweli huyu jamaa hana kazi kaka, nina mashaka na drigi zako, maana msomi gani wewe? Big mind but expressed in negative way. Haunaga kazi BASATA ya nini? Hakuna jimbo hapa, utumbo haiozi. Mwijaku kaka, we mwambino damu sana, sema basi tu amemsaidia Mondi kupenya zaidi, asante. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba Mwijaku ameandika makosa saba kuhusiana na hivyo kwamba inaonekana kabisa kwamba labda hivyo ama vile, lakini pia amemponda Diamond na kusema kwamba inabidi aimbe kaswida kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu anazingua. Mmoja ila Mwijaku labda mimi ndio sio muelewa, ila ilibidi wewe wengine wenye mawazo kama yako basi mbadilike. Huyu kijana tumebarikiwa kuwa naye. Nilikuwepo tangu huu muziki unaanza, nimeshuhudia mabadiliko makubwa sana kibiashara kupitia Diamond na wenzake pia pamoja na dini. Sasa huyo kijana muziki kazi yake na usimlazimishe kuimba unachotaka wewe. Kwa hiyo asimlazimishe Diamond kutaka aimbe anachotaka yeye, kwa sababu ukiangalia amemwambia Diamond kwamba inabidi aimbe kaswida kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa yeye anawapeleka watu kwenye dhambi, anawaponza wengi, wanadumbukia kwenye dimbwi la dhambi pasipo kuangalia kwamba tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako kisha subscribe.